Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, leo tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya tiba asili katika chaneli yetu hii pendwa. Si mgeni katika macho yenu. Nafikiri huu ni mwendelezo tu. Kwa jina naitwa Dr. Hemed, Dr. Hemed Abdallah Hemed, natokea visiwani Zanzibar na ofisi zetu ziko maeneo ya Mwera Meli Sita. Naam, tunajishughulisha na masuala ya tiba asili kwa afya ya binadamu. Tunatoa huduma za dawa tofauti tofauti katika ofisi yetu mfano vidonda vya tumbo, gesi, bawasili, kupungukiwa kwa nguvu za kiume, moyo kutanuka, maradhi ya manjano na mfano wa hivyo. Lakini leo tuna mada yetu nyeti hii. Mada yetu hii ni ugonjwa wa PID. Leo tutaongelea tatizo la PID. Nafikiri nishawahi kulichambua hapo nyuma, lakini leo nataka nikuongezeeni kwa sababu kuna dawa mpya zimetoka na mtapata faida nazo sana mashallah. Naam, tatizo la PID ni tatizo ambalo linawakumba wanawake na akina mama wengi sasa hivi. Ni tatizo gumu kusema kweli kidogo. Hili tatizo mara nyingi linashambulia katika via vya uzazi, fuko la uzazi, mirija ya uzazi na ile njia ya uzazi. Sawa. Hili tatizo lipo na ni tatizo sugu kusema kweli. Naam, tatizo hili la PID ni tatizo ambalo linawakumba akina mama wengi kwa sasa, na dalili zake kuu ni kutoka maji machafu katika sehemu za siri za kina mama. Muda mwingine maji machafu yanaambatana na harufu. Unaweza kukuta maji mepesi ama mazito kama mafua, na rangi inakuwa ni tofauti tofauti, yanabadilika. Lakini si yale maji ambayo baada ya kutoka katika period, hapana. Hivi vitu inakuwa ni endelevu. Sasa ukihisi mtu una tatizo endelevu, unatoka maji machafu, harufu, na mwingine unaambatana na muwasho, basi ndugu yangu usione ni katika hali ya kawaida. Hii si hali ya kawaida, hili ni tatizo, na hili ni tatizo la PID. Kwa hiyo jaribu haraka kukimbilia katika tiba, muone daktari, fanya vipimo, basi fanya tiba haraka iwezekanavyo. Na sababu kuu ambazo zinamfanya huyu mwanamke apate hili tatizo zipo kiasi, nitazielezea kadri Allah atakavyonikadiria. Sababu ya mwanzo ni kufanya maingiliano baina ya mume na mke, na hii inakuwa si njia salama ambayo anafanya, ama inawezekana anafanya njia salama, lakini kuna sababu ya ziada ambayo mtu anaweza kuchukua maradhi sehemu nyingine. Sasa hili ni tatizo la mwanzo. La pili ni kutoa mimba. Unapotoa mimba ambayo si njia salama, unaweza kupelekea hili tatizo kupatikana. Yaani unaweza ukabakisha mabakibaki ya vipande vya nyama ama damu, baadaye vinaoza. Baada ya kuoza vinasababisha maambukizi ya bakteria katika via vya uzazi, na baadaye unatoka harufu na mwasho na kama hivyo. Na njia nyingine ni tatizo la kuharibika kwa mimba, ile kutoa mimba na kuharibika kwa mimba, ama mtu kujifungua halafu asisafike vizuri. Hii pia inasababisha kwa asilimia kubwa. Lakini mtu ambaye period yake hapati vizuri, hii pia inaweza kupelekea huyu mgonjwa ikawa ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zimempelekea mtu apate tatizo la PID. Na UTI sugu, mtu ukiwa na mkojo mchafu wa muda mrefu, basi kuna sababu kubwa ya mtu kupata tatizo la PID. Sasa hizi ni sababu ambazo zinapelekea mtu apate tatizo la PID. Na baada ya kuelezea sababu za mtu kupata tatizo la PID, nataka nielezee athari za mgonjwa mwenye tatizo la PID na tatizo ambalo tayari lina muda mrefu. Miongoni mwa athari ambazo atazipata huyu mgonjwa mwenye tatizo la PID ni kutunga mimba nje ya fuko. Uwezekano huo upo, ama kutokupata mimba kwa urahisi, itakuwa tabu huyu mtu kupata mimba kama ana tatizo la PID.
Lakini pia anaweza kupata, yani kusababisha athari katika fuko lake la uzazi, ama anaweza kupata athari katika njia ya uzazi. Tatizo likiwa kubwa sana inaweza ikapelekea mtu akapata uvimbe katika fuko la uzazi, ama katika njia za uzazi mtu anaweza akapata saratani. Allah tuhifadhi, awahifadhi wote na mitihani mikubwa kama hiyo. Lakini miongoni mwa athari ambazo anaweza kuzipata huyu mwanamke ni katika nyumba yake yeye na mume wake. Mume anaweza akawa hamtamani, hana shida naye, yani kitu kama hicho, kutokana na ile harufu ambayo anaipata yule mwanamme katika wakikutana. Ya, ni kawaida ya mke na mume kukutana. Kwa hiyo ikitokezea kukutana na ile tatizo lipo, basi mwanamume anakuwa anakirihika juu ya lile tatizo. Lakini pia na mwanamke anakuwa hana amani juu ya lile tatizo, kwa sababu anakuwa hajiamini kusema kweli. Lakini pia mwanamke anaweza akapata maumivu ya kichwa, homa mara kwa mara, joto kupanda mwilini, maumivu ya nyonga, maumivu chini ya kitovu, maumivu ya tumbo, kuhisi kama kuna mshipa. Hivi vyote mwanamke anaweza kuvipata mwenye tatizo hili la PID. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba mwanamke atakosa ile ladha ya kufanya tendo la ndoa, yani atakuwa anapata maumivu makali, ama anaweza muda mwingine hata damu ikatoka wakati anafanya tendo la ndoa. Ala kuli hali ni tatizo, kusema kweli ni tatizo sugu sana, sugu kwa sasa. Na usugu wa hili tatizo unakuja hapa. Kwanza wanawake wanakuwa wasiri. Kwa hiyo mimi nafikiria ikifikia wakati kuwa msiri ili tatizo liendelee lije lilete athari, ama kusema kutafuta tiba ili upone. Mimi nafikiria njia sahihi ni kutafuta tiba. Tafuta tiba, tatizo Allah akitaka liondoke. Kwa ni muhimu zaidi wakina mama mnapopata tatizo basi mtafute tiba, solution. Allah akitaka tatizo litaondoka. Lakini muhimu zaidi, mimi nataka nirudi kwa akina baba. Unakuta mwanamke anafanya jitihada kwa ajili ya kutafuta tiba, anapona. Akishapona tatizo linajirejea, kumbe kajitibu yeye, mwenzake hajajitibu. Kikawaida ilivyo mwanamke, mazingira yake ni ya majimaji, kwa ni mazingira rafiki kwa bakteria. Sawa. Sasa mwanamume yeye anaweza kuwa na tatizo la bakteria anayo maambukizi, lakini athari hazioni. Kwa hiyo kuna mabishano kati ya mume na mke, mimi siumwi, wewe unaumwa, wewe ndo kajitibia. Unajitibia mwanamke, bado tatizo lipo, kwa sababu mwanamume anakurejeshea wale bakteria tena. Kwa hiyo inakuwa tatizo haliondoki. Ama unaweza ukajitibia mume akajitibia na mke pia, lakini mmoja kati yenu akawa ana mtu wa pembeni, kwa akawa anahamisha wale bakteria, anawatoa huku anapeleka huku, anawatoa huku. Kwa almuhimu ni vitu vya kuzingatia sana kwenye kulitibu hili tatizo la PID. Muhimu sana, yani lazima watu wawe kwa makini. Naam. Baada ya maelezo hayo, nataka nikuonyesheni kama suluhisho ya hili tatizo kama Allah akitaka. Ni dawa mujarabu nzuri mashallah, na watu wengi wametumia na alhamdulillah asilimia kubwa wamepona tatizo lao, japo kwamba wengine wamechukua wiki, wengine wiki mbili, wengine mwezi. Lakini ikifikia mwezi labda tatizo ni kubwa sana, lakini alhamdulillah watu wamepona. Dawa zenyewe ni hizi tatu. Tunazo dawa aina tatu hapa kwa ajili ya tatizo la PID. Tunayo ya mwanzo hii safisha. Hii ni kwa ajili ya kusafisha tumbo. Hii ni kwa ajili ya kusafisha tumbo kwa sababu asilimia kubwa ya sumu pia inatengenezwa tumboni. Kwa hii kwa ajili ya kusafisha tumbo na kutoa sumu katika tumbo. Tunao dawa nyingine hii ambayo UTI solution. Hii ni kwa ajili ya kuua bakteria ambao wanasababishwa na UTI na matatizo ya gono na maradhi yote yanayopatikana katika tendo la ndoa, yani makutano baina ya mume na mke. Hii inaua bakteria. Dawa nzuri mashallah. Na dawa nyingine hii hapa, hii inaitwa stara ya mwanamke. Ama hapa kweli mwanamke utastirika biidhnillah. Hii inafungua mishipa, inatoa zile taka zinatoka. Hizi dawa si za kuweka katika sehemu za siri, hizi dawa ni za kunywa.
Unakunywa na zile taka zinatoka. Wakati ukitumia hizi dawa taka zinatoka kwa wingi, unaweza kuhisi kama mbona tatizo kama linaongezeka. Hapana, zinasafishwa na inafungua mishipa, kwa sababu mazingira ya mwanamke ni kama mishipa imefungana fungana huko ndani katika sehemu za siri, mirija ya uzazi. Kwa zile taka kama zinafungwa fungwa zinazuiwa. Unaweza kukuta mtu hana tatizo, lakini akifanya tendo taka zinaonekana. Sasa inakuwa ile mishipa inafunguliwa pale. Sasa hizi zinaenda kufungua mishipa na taka zitatoka. Basi biidhnillahi tatizo lako litakaa sawa kwa muda mchache, Allah akitaka. Mimi nafikiria tufanye hima kutumia dawa. Si vyema kufuga tatizo ama kuwa na aibu baadaye ukazalisha tatizo jingine kubwa zaidi. Mimi nafikiria jaribu kutibu ili kujikwepesha na mitihani mengine. Na baada ya maelezo hayo, nipende kutoa shukrani kwa kupoteza muda wako, lakini hujapoteza, umefanya jambo jema kunisikiliza mimi. Mimi jina langu naitwa Hemed Abdallah Hemed, natokea pale Mwera, Zanzibar, Mwera Meli 6. Na ukitaka huduma hizi na nyingine mfano wa hizi kwa ajili ya matatizo ya kibinadamu kupitia dawa za asili, basi unaweza kunitafuta kwa nambari ya simu 0773 34 57 36. Hii unaweza ukapiga ama WhatsApp kwa wale watu ambao watatumia kwa njia ya WhatsApp. Na namba nyingine ni 06220201 40. Basi ukinipigia hizi utanipata kwa karibu, kwa ushauri, kwa tiba matatizo tofauti tofauti. Na baada hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.